Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama haujakutana na interview ya Diamond akiwa anamjibu Mbosso yale yote ambayo yanavuma juu ya chokochoko, kisa kilikuwa ni wimbo wa Power wa Mbosso Khan. Yamekuja kuzuka mengine makubwa, watu wanaanza kutoleana siri zao ambazo zilikuwa zimefichika, watu wengi hatuzifahamu. Diamond ameeleza nini juu ya Mbosso? Diamond anasema kwamba mdogo wangu niliishi naye vyema sana, niliishi naye kama mdogo wangu, nilimrespect sana, lakini Mbosso pia ana madhaifu yake. Yuko amefanya vitu vingi sana akiwa Wasafi, vitu ambavyo vingine vilikuwa vinataka kunitenganisha na baadhi ya wasanii wangu, lakini pia ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitenganisha na wanamuziki wenzangu katika namna moja ama nyingine. Diamond anasema kwamba wakati ambao Rayvanny anatoka pale Wasafi, Mbosso alishanifuata akaniambia, brother, tafadhali naomba usije ukafanya ngoma yoyote na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa anakusnitch vikali sana akikaa na sisi. Kwa hiyo ukifanya naye ngoma yoyote, either amekushirikisha ama umemshirikisha, itakuwa unajishusha pakubwa sana. Lakini mimi kama Diamond sikuwaza hilo swala, nikachukua yale maneno nikahifadhi, maisha mengine yakaendelea. Baada ya muda fulani nikamwona Mbosso ametoa ngoma na Rayvanny, nikaona okay, kwa nini ananikataza mimi nisitoe ngoma alafu yeye anakwenda anatoa kazi na Rayvanny? Basi na mimi ndipo nikatafuta kibao changu kimoja nikaenda kufanya na Rayvanny. Lakini Mbosso ana madhaifu yake mengi sana ambayo mengine siwezi kuyazungumzia. Diamond anasema kwamba viko vitu vingi sana ndani ya lebo ambavyo vinatokea ambavyo watu wengi huko nje hawawezi kuvijua. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu ama zikitokea chokochoko za hapa na pale, ndipo watu wanakuja kugundua kwamba okay, hizi mambo kumbe ziko hivi. Lakini Mbosso mimi namheshimu, siwezi nikamzungumzia vibaya juu ya yeye yale mambo yote mabaya na mazuri ambayo amenifanyia ama tumefanyiana. Kwa hiyo mimi siwezi nikamzungumzia vibaya kwa sababu mimi pale bado kuna mkono wangu, bless ambayo atapata kokote, na mimi pia juhudi zangu zipo. Naam, hayo ni maneno kadhaa ambayo ameongea Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu tunazozifanya kila siku. Lakini usisahau kushare, kulike, kucomment, kutuma kwa ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini ambacho tunawasogezea kila siku. Asante.